Kwanza napenda kuwasalimia. Kuwasalimia, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Salamu ya Jamhuri ya Muungano mnaijua? Nadhani kila mtu anaijua. Kazi iendelee. Mimi kama GB64 kwanza nimeushukuru uongozi, namshukuru katibu pamoja na uongozi wote wa dispensary ya Chama dispensary ambayo inapatikana huku Mbagala, sawa, Mbagala Kiburugwa huku. Mbagala Kiburugwa, maeneo ya kuelekea kwa Dumba, sehemu ambayo China ni GB64 alishawahi kuishi miaka 5 huko nyuma. Nimeishi sana huku. Kwa hiyo mimi nimeshukuru kwa kunipa ofa ya kutibiwa, sawa, mimi na familia yangu kwa muda wa mwaka mmoja, sawa, kutokana na huduma zao zilivyokuwa nzuri. Waliumizwa sana na kile kilichonikuta, sawa, wakati nilivyowekwa ndani, sawa, kusubiria mechi ya dabi ipite. Umeelewa bwana? Wakaona kwamba huyu ni ndugu yetu, ni mwanamichezo, sawa, kitu nilichokuwa nakipambania, sawa, ni mpira wa Tanzania, sio Simba tu, ni mpira wa Tanzania. Kwa hiyo wao kama wao walivutiwa, sawa, na kile nilichokifanya kwa huruma zao. Basi siku hiyo nikashangaa, nimepokea simu nikaitwa hapa. Kwa hiyo nikawa nimekuja hapa kweli, nikafanywa check up hapa, nikafanywa check up mpaka ultrasound, sawa, nikaangaliwa. Mke wangu naye vile vile alikuwa na matatizo kwenye masuala ya uzazi, bahati nzuri vikawa vimegongana, gharama zilikuwa zinagomba, wakamfanyia check up na sasa hivi anaendelea na matibabu. Sawa, mtoto wangu naye vile vile juzi hapa ameumwa, vile vile anaendelea na matibabu, anapata matibabu, na mimi mwenyewe nilifanyiwa vipimo vyote, nikafanywa check up zote, bahati nzuri nilikuwa salama. Kwa hiyo huduma zao ni nzuri na mimi nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awaongezee, na anatoa wito kwa watu wengine, sawa, kwa watu wengine waje kupata huduma hapa. Huduma hapa zinapatikana nyingi. Sawa, usije ukaona neno dispensary kwa sababu kiserikali unapofungua kitu kipya kama hichi hauwezi ukaita hospitali, lakini ina hadhi kabisa ya kuitwa hospitali. Lakini kwa sasa kutokana na progression za nini za serikali na protocol, lazima itaanza kuwekwa dispensary, alafu then baadaye itakuwa health center, baadaye itakuja kuwa nini, kuwa hospitali. Lakini hapa huduma zote zinazopatikana hapa ni huduma ambazo zinapatikana sehemu zote. Temeke hospitali ukienda utaikuta, ukienda Amana utaikuta. Kwa hiyo vitu vyote unakuwa unafanya nini, unakuwa unavipata hapa. Ultrasound ukija utaikuta, vile vile x-ray unafanya nini, unaikuta hapa. Kwa hiyo huduma zote zile za kijamii, huduma za wazazi zinapatikana. Afya ya mtoto vile vile inafanya nini, inapatikana. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naushukuru uongozi wa dispensary hii au hospitali hii ya Chama dispensary, ambao location yake kama unatoka sehemu yoyote unashuka Zakiem pale unaenda unapanda, kuna pikipiki pale bodaboda mpaka hapa Buku. Hebu angalia, hakuna usafiri mkubwa. Na vile vile kuna vigari unaweza ukavisubiria vinavyoenda kwa Simba au kwa Dumba. Ukija unashuka kituo kinachoitwa Chama, ambapo ndiyo jina la dispensary yenyewe nao vile vile inaitwa nini, Chama. Kwa hiyo mimi ninawashauri watu wote, sawa. Mimi kama GB64 kipenzi chenu, na huyu mtu the way alivyojitoa, basi na sisi tujitolee katika kuwasupport ili kitu kiendelee. Ni Watanzania wachache sana ambao wenye mioyo, sawa, wenye mioyo kama ya uongozi wa hospitali hii. Mimi mwenyewe nilishangaa, na kama tunavyojua huduma za hospitali sasa hivi zimekuwa zina gharama kubwa. Sasa hivi ukitoka ukienda kufanya kipimo tu kidogo cha kawaida unakuta lazima uwe kuanzia 5,000, 10,000 na kuendelea. Kwa hiyo kama unapata na matibabu unaweza ukatumia hata 50,000, lakini mimi kama GB na familia ya watoto wawili na mke mmoja na mimi mwenyewe watu wanne, sawa. Na nikija hapa vile vile kama nitamleta labda ndugu yangu mwingine, kuna punguzo vile vile naweza nikafanya nini, nikapatiwa. Kwa hiyo unakuta zile gharama, sawa, zimeniwezesha kunipa nguvu, sawa, imenipa nguvu kubwa ya kuendelea kuitetea Simba na kutetea mpira wa Tanzania. Hapa ndio viongozi wa Simba, sawa, wanachama wenzangu, mashabiki, sawa, na watu wa mpira na viongozi wa vilabu vyote ndio mnatakiwa muipe thamani ya mpira. Na ndio maana Mama Samia Suluhu akasema kabisa kwamba michezo sasa hivi imekuwa ni ajira na tuipe thamani michezo. Na hii imeonyesha jinsi gani na wao kikubwa kilichowavutia kujivuta kwenye michezo ni baada ya mama yetu Mama Samia naye kuvutiwa na michezo na kuweka promotion za aina mbalimbali, sawa, kwenye timu zetu katika kufanya vizuri katika mashindano ya nini ya kimataifa. Kwa hiyo na wao wameamua kumuunga mkono Mama Samia, sawa, na kufanya vitu kama hivi. Na wamesema sio mimi tu, yoyote ambaye atautetea mpira wa Tanzania, ataitetea michezo, basi watakuwa bega na bega, bega kwa bega na nani? Na yeye. Kwa hiyo mimi nasema shukrani. Kwa hiyo huduma walionipatia Mungu ndo atawalipa. Mimi sina uwezo wa kuwalipa, mimi ni maskini mmoja tu. Lakini wao kama wao, basi Mwenyezi Mungu atawalipa, awazidishie, awaletee wateja wengi, sawa, ili waweze kuja kuendelea na kukiendeleza kituo chetu. Thanks a lot.
Bana,
Labda kuna baadhi ya mashabiki na Watanzania wengine ambao wanaishi maeneo haya na maeneo mengine wanatumia huduma ya bima. Je, hapa inapatikana?
Nadhani vituo vyote vya afya huduma ya bima, hata bango pale ukilisoma, ukiwa na bima yako unakuja unafanya nini? Unapata huduma. Tena tofauti na hospitali zingine, ukiwa na bima tu ukitoa wanakunyanyapaa. Hapa wanyanyapaliwi, kwa sababu juzi tu hapa mimi nimekuja nimemleta mtoto wangu, nimekutana na watu ambao wanajua GB64 wamekuja hapa, nashangaa mtu anafanyia matibabu, anapima ultrasound, anafanya nini, lakini mwisho wa siku anatoa kadi ya huduma ya afya, basi inaenda, kwa sababu huduma ya afya nayo ni pesa. Unajua Watanzania akishaona kile kikadi tu tayari anavurugwa. Watu wanapenda sana by cash, lakini ile nayo vile vile ni cash, kwa sababu ile watu wanalipia na wao wanaenda wanapata nini malipo yao kupitia nini zile bima zinazohusika kwa kipindi kile mteja aliyokuja nayo. Kwa huduma ya afya kwa kutumia kipande cha bima inapatikana.
Bana, wewe ni mtu wa michezo na afya ni muhimu sana kwa mtu yoyote wa michezo. Tumeona wachezaji wa timu zetu hizi Simba, Yanga, sijui Azam, Mtibwa wamekuwa wakipata changamoto za kiafya, majeraha nini. Kwa huduma ya ultrasound ambayo umeipata hapa hivi, unawaambia nini wana michezo hao ambao pia ni muhimu sana kwenye upande wako?
Kikubwa huduma zote hapa zinapatikana na wachezaji, awe mtu yoyote, umepata injury, amepata nini, hapa huduma zote zinapatikana. Kwa hiyo mimi ninachowashauri waweze kuja hapa wapate huduma zilizokuwa bora. Kwanza wauguzi wake ni wakarimu. Unajua unaweza ukaenda kwenye hospitali au dispensary yoyote, sawa? Yani the way unajua swala la kumuuguza mgonjwa, mgonjwa haponi kwa dawa tu. Mgonjwa anapona kwa mambo mengi. Sawa, hata ile psychological treatment vile vile inamtibu nini? Inamtibu mgonjwa the way utakavyoongea naye, utakavyomkaribisha, huduma utakayompa, ile peke yake inamfariji mgonjwa na kumpa nini? Unafuu mgonjwa. Mgonjwa huwezi ukamtibu mgonjwa hata kama unamchoma sindano, hey, kaa vizuri hapo choma, taratibu. Yani hapa kama sindano ile unachomwa sindano, wewe mwenyewe unaburudika. Unachomwa sindano huku unabembelezwa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo unaona kabisa moja kwa moja huduma zao ziko sahihi. Kwa hiyo mtu yoyote atakayepata tatizo lolote, mimi namshauri aje Chama Dispensary, sawa, eneo la Mbagala, Kingugi huko, aje kupata huduma zilizokuwa bora na zilizokuwa sahihi. Swali la kimpira.
Save kwanza.